Na kutoka CGTN kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. China yaitaka Marekani iheshimu uamuzi wa WTO dhidi ya sheria ya kupunguza mfumuko wa bei. Kiwango cha matumizi ya intaneti nchini China chazidi asilimia 80. Na China yatengeneza roboti ya mfano wa binadamu inayokimbia kwa kasi sana iitwayo Bolt. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Na China imesisitiza kuwa Marekani ina wajibu wa kuheshimu na kutekeleza maamuzi ya shirika la biashara duniani WTO, ikionya kuwa hatua za upande mmoja na sera za ulinzi wa kibiashara zinahatarisha mfumo wa biashara wa kimataifa. Ronald Mutie anaripoti zaidi.
China imeitaka Marekani kuheshimu uamuzi wa hivi karibuni wa shirika la biashara duniani WTO ambao ulibaini kuhusiana na ruzuku ya nishati safi za Marekani chini ya sheria za kupunguza mfumuko wa bei ambazo zinakiuka kanuni za WTO. Msemaji wa wizara ya biashara ya China Bwana Ho Yadong alitoa kauli hiyo katika mkutano na waandishi wa habari jijini Beijing alipoulizwa kutoa maoni kuhusu tamko la ofisi ya mwakilishi wa biashara wa Marekani USTR kuhusiana na uamuzi huo ambao unaitaka Marekani iondoe ruzuku husika. Upande wa Marekani, huku ukikiri kushindwa katika kesi hiyo, ulisema uamuzi huo haukuwa sahihi na kudai kuwa kanuni za sasa za WTO haziwezi kushughulikia suala la uzalishaji kupita kiasi.
As a WTO member, the US should respect the ruling and comply with rules.
美方作为世贸组织的一名 成员要 尊重裁决，遵守规则。
The existing WTO rules were jointly negotiated and agreed upon by participants in the Uruguay Round, including the United States.
现行的世贸组织规则是包括美国 在内的乌拉圭 回 合交易方共同谈判达成的。美国是 谈判参与方，也作为缔约方承担遵守条约义务。
As both a negotiating party and a signatory, the US has an obligation to comply with its international treaty commitments.
美 方的相关行为 和 言论
The relevant actions and remarks by the US are aimed at excusing its own violations of treaty obligations and abuse of subsidies and other protectionist practices, while attempting to shift the blame for insufficient industrial competitiveness and other domestic problems onto others.
是在 对违反条约义务、滥 用补贴保护主义行为开脱，试图把 自身产业竞争力不足等 内部问题归咎于他方，
Such moves artificially interfere with and fragment global markets, undermining the stability of global industrial and supply chains.
对全球市场人 为的干预、割裂、破坏全 球供应链的稳定。
Wanasayansi kutoka China wametengeneza roboti ya mfano wa binadamu inayoweza kukimbia kwa kasi kubwa sana ya mita 10 kwa sekunde, kasi inayoweza kuwazidi watu wengi. Uvumbuzi huu unaonyesha hatua kubwa ya maendeleo ya teknolojia ya roboti duniani. Mwenzangu Tom Wanjala anatueleza mengi zaidi.
Roboti hiyo kwa jina Bolt, jina linalotokana na mwanariadha maarufu wa mbio fupi kutoka Jamaica, Usain Bolt, ilitengenezwa na watafiti kutoka chuo kikuu cha Zhejiang kwa kushirikiana na kampuni kadhaa za teknolojia nchini China. Bolt ina urefu wa sentimita 175 na uzito wa kilo 75. Ilitengenezwa kufanana na mwili wa binadamu na kuonyesha uwezo mkubwa wa kukimbia kwa kutumia miguu miwili kama binadamu. Watafiti wanasema mafanikio haya ni hatua kubwa katika maendeleo ya roboti, hasa katika uwezo wa kusonga kwa kasi, kudumisha usawa wa mwili na kutumia mifumo imara ya nguvu. Kiongozi wa utafiti huo Wang Hongtao alijaribu kukimbia pamoja na roboti hiyo kwenye mashine ya mazoezi ya kukimbia. Video inaonyesha kuwa ingawa roboti ilikuwa inapiga hatua fupi, iliweza kukimbia kwa kasi zaidi kuliko Wang. Wang alisema lengo lao si kuvunja rekodi tu, bali ni kutengeneza teknolojia inayoweza kufikia au hata kuzidi uwezo wa mwendo wa binadamu. Awali timu hiyo iliweka rekodi nyingine mwaka uliopita kwa kutengeneza roboti ya miguu minne iliyoitwa Black Panther ambayo iliweza kukimbia kwa kasi ya zaidi ya mita 10 kwa sekunde.
Sekta ya usafirishaji na ugavi nchini China imeendelea kuonyesha ukuaji thabiti katika mwezi wa Januari, yaani mwaka huu. Hii ni kulingana na takwimu mpya zilizotolewa na shirikisho la China la usafirishaji na ununuzi CFLP. Mwenzangu Simiyu Wanjala ana kina cha taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa CFLP, faharasa ya ustawi wa sekta ya usafirishaji ilifikia asilimia 51 mwezi Januari, ikisalia juu ya asilimia 50 inayotenganisha.
Ukuaji na kuporomoka kwa shughuli za kiuchumi. Viashiria muhimu vya sekta hiyo ikiwemo kiasi cha biashara, maagizo mapya, bei za huduma za usafirishaji, uwekezaji wa mali za kudumu, ajira pamoja na matarajio ya shughuli za kibiashara, vyote vilisalia katika kiwango cha ukuaji. Ukuaji huo umechangiwa zaidi na kuongezeka kwa mahitaji ya walaji. Kuelekea sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina, yani Spring Festival, kulikuwa na ongezeko kubwa la ununuzi wa bidhaa za sherehe, hali iliyochochea ukuaji wa haraka wa usafirishaji wa bidhaa kupitia biashara za mtandaoni. Katika mwezi Januari, faharasa ya huduma za posta na usafirishaji wa haraka ilifikia asilimia 70, ikiwa ni ongezeko la asilimia 0.2 ikilinganishwa na mwezi uliotangulia. Takwimu zinaonyesha kuwa maagizo ya bidhaa za asili za maeneo mbalimbali pamoja na vifaa vya kisasa vya nyumbani yaliendelea kukua kwa kasi.
Viashiria hivi vyote vikuu vinaonyesha ukuaji, hali inayoashiria kuwa mahitaji ya jumla ya huduma za usafirishaji katika jamii yalianza kwa uthabiti mwezi Januari.
Kwingineko, China inaendelea kuimarisha maendeleo ya kidijitali huku kiwango cha matumizi ya intaneti kikizidi asilimia 80 nchini humo. Hatua hiyo inaonyesha kasi ya ukuaji wa uchumi wa kidijitali na matumizi ya teknolojia katika maisha ya kila siku. Hamis Darwish anatujuza zaidi.
Ripoti hiyo inaonyesha ukuaji thabiti wa uchumi wa kidijitali wa China, ambapo thamani iliyoongezwa ya sekta za msingi za kidijitali sasa inachangia asilimia 10.5 ya pato la taifa. Ukuaji huu unatokana na kasi inayoongezeka ya mabadiliko ya kidijitali katika sekta mbalimbali kote nchini China. Katika kipindi cha mpango wa 14 wa miaka 5 wa China wa tangu 2021-2025, nchi imeweka kipaumbele katika maendeleo yanayoongozwa na ubunifu kwa kujenga miundombinu mipya, kutumia teknolojia zinazoibuka na kuhusisha washiriki mbalimbali wa soko, hatua ambazo zimeunda mbinu iliyounganishwa na shirikishi zaidi ya ukuaji.
Ufanisi kwa kiwango cha matumizi ya intaneti kuzidi asilimia 80. Wakazi wa vijijini na wazee wanaingia katika jamii ya kidijitali kwa kasi zaidi, jambo linaloboresha kwa kiasi kikubwa ujumuishaji wa kidijitali. Teknolojia ya kidijitali inaunganishwa kwa kina na uchumi halisi pamoja na huduma za umma, ikichochea mageuzi ya kidijitali katika nyanja kama vile huduma za serikali, afya na elimu. Jukwaa la kitaifa la mtandaoni la huduma za serikali sasa linahudumia watumiaji milioni 940 na kufanya utekelezaji wa haraka wa shughuli za kiutawala kuwa jambo la.
Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa kufikia Desemba 2025, idadi ya watumiaji wa akili bandia zalishi, yaani generative AI, ilifikia milioni 602, ikiwa ni ongezeko la asilimia 141.7 ikilinganishwa na mwisho wa mwaka 2024, huku kiwango cha matumizi kikiwa asilimia 42.8, ikiwa ni ongezeko la asilimia 25.2 kwa mwaka mmoja. Hii inaonyesha kuwa AI zalishi inaunganishwa kwa kasi katika maisha ya kila siku na uzalishaji na inakuwa kichocheo muhimu cha mabadiliko ya kidijitali na kiakili nchini China.
Makampuni yanayofadhiliwa na mitaji ya kigeni yameongeza kasi ya uwekezaji wao nchini China, yakiongeza mtaji, kupanua uzalishaji na kuboresha shughuli za biashara ili kunufaika na fursa mpya za maendeleo katika soko la China mwanzoni mwa mwaka huu. Nilifuatilia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Katika mji wa Taicang mkoani Jiangsu, mashariki mwa China, kampuni moja ya Kijerumani imezindua rasmi makao yake makuu mapya Asia Pacific. Mradi huo wenye thamani ya dola milioni 72 umeongeza karibu mara mbili ukubwa wa kiwanda chake cha awali.
Katika kipindi cha miaka 3 ijayo, yaani 2026, 2027 na mwaka 2028, tutaendelea kuwekeza nyongeza ya dola za Marekani milioni 28 katika uboreshaji wa mitambo. Lengo ni kuhakikisha tunakidhi mahitaji si ya soko la China pekee, bali pia ya wateja wetu kote katika eneo zima la Asia Pasifiki.
Upanuzi huo unaonekana pia katika mji wa Kunshan ambako viwanda vya uzalishaji wa lifti vya kampuni ya Kifini yaani Kone vinafanya kazi kwa uwezo wa juu kutokana na ongezeko la maagizo. Biashara ya lifti ya Kone imenufaika na sera za China za kuhuisha vifaa vikubwa vya viwandani pamoja na msaada wa dhamana maalum za muda mrefu za hazina ya taifa.
Our modernization solutions already cover 30 provinces, but I think what we can do this year is we can go even deeper to benefit the society even further at large.
Beijing nayo inaona ongezeko la makampuni ya kigeni yanayopanga mikakati mipya ya ukuaji nchini China.
We've been now here with this operation 20 years. We're celebrating our anniversary this year, and I think it's a good time to take stock and look forward to the future. How could we introduce more automation, more digital support for our production system?
Tafiti za hivi karibuni zinaonyesha imani kubwa ya wawekezaji wa kigeni katika soko la China. Utafiti wa chama cha biashara cha Ujerumani nchini China unaonyesha kuwa asilimia 93 ya makampuni ya Kijerumani yaliyopo China yanapanga kuendelea na shughuli zao, huku zaidi ya nusu yakitarajia kuongeza uwekezaji. Vilevile, ripoti ya mazingira ya biashara ya China ya mwaka 2026 iliyotolewa na chama cha biashara cha Marekani nchini China inaonyesha kuboreshwa kwa matarajio ya uhusiano wa China na Marekani, ambapo asilimia 52 ya makampuni yaliyoshiriki utafiti bado yanaipa China nafasi ya juu miongoni mwa maeneo yao matatu bora ya uwekezaji duniani. Na kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China, mkazi wa Xinjiang kaskazini magharibi mwa China anaendelea kujitolea kuhifadhi ufundi wa jadi wa ujenzi wa nyumba za duara aina ya hema, yani yurt, zinazotumiwa na wafugaji wa Kazakh. Zakia Peng anatufahamisha zaidi.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Genghis Nardahim, mwenyeji wa mkoa wa Xinjiang, kaskazini magharibi mwa China, amekuwa akijitahidi kwa miaka mingi kuhifadhi ufundi wa ujenzi wa nyumba za jadi zenye muundo wa duara kama hema zinazotumika kama makazi kwa wafugaji wa Kazakh mkoani humo. Mtu huyo mwenye miaka 57 alisema anataka kuidumisha sanaa hii ya kienyeji kuwa mfano hai wa ufundi wa jadi wa ujenzi wa nyumba hizo. Akiwa ni mzaliwa wa mji wa Yining, Genghis School alianza kujifunza kutengeneza nguo akiwa mdogo na kuwa mrithi wa hifadhi ya utamaduni usioshikika wa ngazi ya kitaifa wa ushonaji wa nguo za jadi za Kazakh zaidi ya miaka 10 iliyopita. Akiwa amekulia katika nyumba za jadi za yurt, Genghis Ger alisema ana upendo mkubwa kuhusu utamaduni wa yurt pamoja na ushonaji wa nguo. Ndiyo maana aliamua kujifunza ujuzi wa ujenzi wa yurt miaka kadhaa iliyopita na kujaribu kuweka orodha ya aina za mapambo kwa kuchunguza kumbukumbu za kihistoria na kuwatembelea wazee, zikiwa zimepangwa katika makundi. Kila yurt inaonyesha mifumo ya ishara ya kipekee. Dhahabu na njano zinawakilisha ustawi na hadithi ya ufahari. Ndani yake nyekundu zinazong'aa mara nyingi zinazoonekana katika maeneo ya furaha na sherehe za harusi. Mbinu za jadi za ujenzi wa yurt ni maarifa yanayorithishwa kutoka kwa wazee kwa maneno. Kutokana na maelezo yao kuhusu jinsi yurt zilivyojengwa, mbinu za kazi za mbao zinaeleweka sawa na mchakato wa kuzitengeneza. Hata hivyo, kwa baadhi ya mbinu kama utengenezaji wa kamba na kufunika kwa vipande vya kamba, Genghis alisema wanajua mbinu hizo kinadharia tu na hawana ujuzi wowote wa kivitendo. Sehemu yenye changamoto zaidi katika ujenzi wa yurt ni mkanda wa kufunga unaotengenezwa kutokana na aina fulani ya nyasi ambazo huwekwa chini ya paa la yurt. Huwa zinatengenezwa kwa mkono na mafundi wenye ujuzi katika kufuma nyasi. Kwa kawaida wana umri miaka kati ya 60 na 70. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng.
Kwa heri.
Na katika sehemu yetu ya Jifunze Kichina, katika sehemu hii tunakuletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia. Basi karibu kwa pamoja ili tuweze kujifunza lugha ya Kichina.
Hamjambo, karibuni katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Kwanza, tuanze kwa kuchangamsha akili zetu.
第一课，我可以坐这儿吗？
Kutafuta hazina. Kasha la hazina limefichwa katika pango. Kama ukimsaidia kijana kutamka kila neno, atapata nafasi ya kusonga mbele na hatimaye kufikia kasha la hazina. Njoo umsaidie.
坐。对不起，请说话。可以。不客气。没关系。
你好，我可以坐这儿吗？可以，请坐。谢谢。不客气。
你好，我可以坐这儿吗？
可以，请坐。
谢谢。
不客气。
他可以坐这儿吗？
可以。
你好，我可以坐这儿吗？可以，请坐。谢谢。不客气。请不要说话。好的，对不起。没关系。
请不要说话。
好的，对不起。
没关系。
在图书馆可以说话吗？
不可以。
别人对你说对不起的时候，你要说什么？
没关系。
请不要说话。好的，对不起。没关系。灰姑娘。
我可以去吗？
不可以。
我可以穿吗？
可以。
谢谢你。
我可以请你跳舞吗？
好的。
你去哪儿？
灰姑娘可以去吗？
不可以。
男孩可以请灰姑娘跳舞吗？
可以。
灰姑娘要去哪儿？
她要回去。
Kazi ya nyumbani kwa leo ni kusoma maandishi. Kesho tutaendelea na mchezo huu.
再见。
Kufikia hapo ndipo napokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea makala haya, mimi ni Jacob Mogoa anasema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.